The only orphan in East and Central Africa has spoken. Thank you, Dr. Oburu. On behalf of all the workers in the Republic of Kenya, allow me to invite the Secretary General of COTU, Francis Atwoli, to say a word.
Asante, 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 asante. Thank you very much. Nitakuwa kwa ufupi sana kwa ajili wakati umeenda. Rais na Mheshimiwa shemegi yangu the Right Honorable Raila Amolo Odinga na waheshimiwa wote, mimi nataka kuwa kwa ufupi sana. Jambo la kwanza, nataka kushukuru wewe Rais kwa kupata time kuja kwa mazishi ya George. Mimi nimepata nafasi ya kuserve presidents wa Kenya wote since independence. Nimeona serikali ya Kenyatta, mzee founding father of this nation. Nimeona serikali ya Moi, ambayo tulikaa naye 24 years. Nimeona serikali ya Kibaki, nimeona serikali ya Uhuru na nimeona serikali yako. Na labda serikali yako ndio mimi nitaserve ya mwisho, na alafu nirudi kule Khwisero. Nataka kusema hivi, sio wote kwa hawa mapresident nimeona mmoja angelikuja matanga kama ya George. To be honest with you, I want to thank you very much for that. Kumpa Raila Amolo Odinga heshima ya kuja kwa matanga ya assistant wake. Na pia sisi tulikuwa katika Azimio vile unavyojua. Nilikuwa karibu sana na George. George is a terrible security organizer. Kuna wakati tulienda pahala, kuna upinzani ya watu wawili na wote ni watu wetu. Na fujo imetokea, hakuna yuko mtu pale pale katika dais, watu wote wameondoka. Mimi ndio nilienda kuambia Mheshimiwa Raila, hapa nafikiria hatutakuwa na mkutano hapa, iko fujo. Raila akaita George, George akasema nipe 2 minutes. 2 minutes, George had organized, everything was okay. Mkutano ikafanywa na ikaisha. Najua shemegi yangu kupata mtu kama huyo haitakuwa rahisi. Lakini Mama Karen, wewe umepoteza sana pia kuliko sisi zote. Mwisho nataka kuongea maneno Daktari Oburu amesema. Kuna mzungu mmoja amekuja juzi kule Embakasi. Huyu mzungu kuingia kwa taxi, yule driver wa taxi anamwambia Ruto must go. Ruto must go. Mzungu anamuuliza, me I'm a businessman, I've come here, I have a chemical branch of my organization. Where do you want me to go? Because mzungu hajui ni yeye anaambiwa he must go. Mimi nataka kuuliza Wakenya, wacha tujaribu kuwa patriotic, tupende nchi hii. Maneno ikiharibika katika, na mimi nataka kushukuru shemegi yangu Raila Amolo Odinga. Kufanya kazi na serikali sio kusema you have compromised your principles. Nchi hii ni kubwa. I'm appealing to Kenyans, ni lazima tuje pamoja tulinde nchi hii. Na pia nimesikia katibu mkuu wa chama chetu cha ODM akisema maneno ya watoto wa huko kwangu. Pia ningeliomba nyinyi politicians, let us not mix politics with our young children. Tuache watoto wasome. Eh? Ukiwa ukitaka siasa, fanya na adults, usiende kwa watoto. Shenzi sana. Pumbavu sana. Ninataka kuachia hapo. Nasema poleni sana. Thank you very much.
Hello. Asante ndugu Atwoli. We have, Your Excellency, two of your cabinet secretaries here present. We have the cabinet secretary responsible for East African Affairs, the Honorable Beatrice Askul. And we have the cabinet secretary responsible for energy from our very own county, the Honorable Opiyo Wandayi.
Allow me to invite the Honorable Opiyo Wandayi to handle this part. Waziri, karibu.
Aya. Your Excellency the President Daktari William Samoei Ruto, na hiyo mvua ni ishara ya baraka kubwa sana. Your Excellency Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Karen, and fellow mourners, I will be extremely brief. But before I proceed, allow me to introduce my sister, the Cabinet Secretary for East Africa Community, ASAL, and Regional Development, the Honorable Beatrice Askul. Aje tu hapa mbele awasalimie.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, Mheshimiwa Prime Minister ambaye ni baba, Mama mjane Karen, waombelezaji wote, wanasiasa walioko, God is good and all the time. Mi naitwa Beatrice Askul, ni Cabinet Secretary wa East Africa Community Affairs, ASAL and Regional Development. Kwa hivyo niko mahali hapa nikitoka kwa kaunti ya Turkana. Kwa hivyo nimeleta maombolezi zetu na baraka za Mungu kwamba yale yametendeka tukubali kwamba yalitendeka kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Tuko hapa kwa sababu pia babangu mlezi kisiasa ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nimekuja kusimama na familia yake kwa sababu huyu ni mmoja ya wale walikuwa na yeye katika undani wa kutenda kazi. Kwa hivyo tuna majukumu tukipitia kwa kiongozi wetu wa serikali ambaye pia ni baba yetu katika uongozi wa serikali. Hapa tuwe pamoja, tuomboleze mambo haya, tukitiana pia nguvu kwamba ni Mungu pekee huweza kutenda mambo haya. Juu hatuna uwezo kama binadamu, ni mpito ya kila na mmoja. Kwa hivyo watu wa Siaya, Mungu awape nguvu sana, awatie sana nguvu familia yake na watoto ya George. Mimi nilimjua George back 2004 wakati tulikuja kujua Baba Raila Amolo, na mara kwa mara alikuwa anatuleta karibu. Nakumbuka siku moja wakati baba alikuwa prime minister, ikawa kwamba kuna mlolongo hapo kupata baba si rahisi. Ikawa kwamba nimekuja na Mheshimiwa Imana kutoka Turkana. Wakati huo nilikuwa secretary general wa chama kwa kaunti. Mheshimiwa Imana alikuwa chama. Ikawa ngumu sisi kupata baba. Ikawa kwamba tumetext message kwa baba kwamba sisi tumetoka Turkana, tulifika hapa saa 3 asubuhi mpaka saa hizi hatujawahi kukupata. Baba alipata hiyo message around saa 5. Na mara moja tulikuwa pale chini kwa reception pale. Tulipata mtu ametumwa mara moja kutuchukua. Na I am assuring you wakati huo mwenye alitumwa ni George. Na tangu George ajue sisi amekuwa akitupatia all the time access wa baba. Ndio nikajua kwamba ni mmoja pia ya wale wanatii sheria za baba kwa watu wake. Kwa hivyo nilimjua wakati huo, tukafanya kazi mpaka sasa. Baba, pole sana. Wacha Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe. Ninajua mambo haya ni mapito ya kila na mmoja. Kwa hivyo siwezi ongea mengi. Mungu awabariki wanasiaya, Mungu awalinde. Your Excellency the President, we are here because you are here. Thank you so much.
Asante sana dada yangu Mheshimiwa Beatrice Askul. In our midst, we have a number of national government officials, and especially those who come from this region. They will not speak. I will just ask them to be upstanding so that you may know them. And they are led by my good friend and brother, P.S. Raymond Omolo of Internal Security. Thank you very much, Daktari. We have got Dr. Ouma Oluga, A nominee for PS Medical Services. That is my good veranda. Aya, asante sana. Who else is there? We have got the chairman of the Kenya Sugar Board, who is also the son of the soil, Mheshimiwa Engineer Nicholas Gumbo.